Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa mara nyingine tena kuniokoa na ajali iliyotokea Kariakoo. Nadhani wengi mmeona na wengi mmeshuhudia, kuna ambao wameshuhudia. Mimi ni mmojawapo ambaye nimenusurika kwa uwezo wa Mungu, maana kabla ile ajali haijatokea mimi nilikuwepo kwenye ile jengo.
Ulikuwepo kwenye lile jengo?
Ndio.
Pale lililoanguka lile.
Ndio. Sasa nikawa nimepigiwa simu na mteja mwingine akaniambia, je, naomba utoke ili unielekeze vizuri niweze kufika. Nikamwambia sawa. Sasa nilivyotoka akawa ameniambia kuna jengo twende kwa ajili ya kuchukua suruali, na huku nilikuwa na oda ya mteja mwingine ambaye nilikuwa nimeshamwelekeza kwamba tukutane pale nje ili tuingie wote. Sasa yule mteja ambaye nimeshuka naye underground ya pembeni kuchukua suruali, tumechagua vizuri tu. Sasa ukiwa underground mawasiliano yanakuwaga ya shida sana. Nina anti yangu ambaye ameshuhudia, alikuwepo juu kwenye ile jengo jingine, anaona jinsi lile ghorofa linadondoka, na yeye aliniona kati, yani alihisi mimi nipo mule kwa sababu ni mara nyingi huwa napita na pia mara nyingi nachukua bidhaa. Sasa alikuwa ananipigia simu kuniuliza uko wapi au upo na wewe umedondokewa. Sasa mimi ananipigia simu anipati kwa sababu niko underground. Mimi nilipotoka nikawa naona message nyingi, alafu naona watu wanafanyaje, wanakimbia. Watu nikawa najiuliza wanakimbia wapi? Nikapokea ile simu akaniambia uko wapi? Sasa nikawa namuona anti yangu amesha panic, analia. Uko wapi? Mimi nakupigia simu uko wapi? Niambia uko wapi? Nikamwambia mimi niko underground. Uko underground ilodondoka ghorofa? Nikamwambia hapana, niko underground ya pembeni. Akaniambia umeona ghorofa limedondoka hapo? Nikamwambia hapana. Sasa ngoja nitoke. Ile yani maana nilikuwa juu. Ile nimerudi, maana underground inakuwaga na milango miwili. Ule mlango ambao mimi nipo ni tofauti, ule wa mbele ningeona, niko mlango wa nyuma. Kwa hiyo ikabidi nizunguke niangalie. Kwa kweli nilimshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na oda kule na nilikuwa nimeshawaambia nakuja ila sikulipia. Nikamwambia nakuja na mteja kwa sababu ni mteja ambaye wa dukani, ni mteja wa Singida, huwa anachukua mzigo mkubwa. Kwa hiyo tukifika dukani tunaweza tukakata nusu saa nzima kwa ajili ya kufanyaje, kuchagua bidhaa anazotaka na kuandikisha oda. Kwa mimi nikamwambia tu baadhi, nikamwambia nitarudi na mteja. Sasa ile nimeona kiukweli, yani nilianza kutetemeka na kumshukuru Mungu kwamba ameniokoa, maana isingekuwa simu ya yule mteja mwingine kuniambia tutoke, na mimi ningekuwepo mmoja wapo.
Oh, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Na ndio maana huwa nawasisitiza sana kwenye ibada za asubuhi. Kila Jumatatu kuna ibada ile ya kujiweka wakfu kwa Bwana, tunaifanyaga kwenye ibada za Anza Siku na Bwana. Hakikisha ile ibada haikukosi. Mambo kama haya ndio kazi maalum ya ibada zile. Kuna ibada za Anza Siku na Bwana Jumatatu ya kujiweka wakfu, kuna ibada ya Ijumaa ya kushukuru na ibada za wakati ulioamriwa. Hizi ni ibada ambazo hutakiwi kuzikosa. Haleluya. Ibada za asubuhi za Anza Siku na Bwana za kila siku na zenyewe hutakiwi kuzikosa kwa ajili ya siku yako. Haleluya.
Amen.
Na mimi nilipopata taarifa ya kwamba ghorofa limeanguka, cha kwanza nikaanza kupigia simu wale watoto wangu wa Kariakoo. Wakathibitisha kwamba wote wako salama. Na wasiwasi mkubwa ambao ulikuwepo ni kwa ajili ya huyu ambaye yuko pale penye ile ghorofa. Lakini kumbe Mungu alivyo mwaminifu, dakika chache kabla ghorofa kuanguka, yeye akaenda kumchukua mteja, anarudi nyuma ghorofa limeanguka. Hiyo ndio inaitwa divine protection. Inaitwa ulinzi wa kimungu. Mungu anajua kuwaokoa watu. Haleluya.
Amen.
Ninatamani sana, mimi najua kabisa kama kanisa tukisimama, kama nchi ikisimama, wote tukamwabudu Mungu, tukafanya ibada za kweli, ipo siku majanga kama haya yatatokea, alafu atakuta ghorofa limeanguka, hamna hata mtu mmoja aliyeangukiwa humo, kwa sababu Mungu anawalinda watu wake. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea watu, tuendelee kumjua Mungu, tuendelee kuwa na kiu na Mungu, tuendelee kumtafuta Mungu.
Amen.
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 Asante.
Nimefurahi sana na tutaendelea kumtukuza Mungu kwa ajili yako.
Amen.
Amen.
Nashukuru sana.
Mshangilie tena Bwana kwa makofi.